Bismillahi rrahmani rrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Thumma salatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa junudihi wa man walah wa ba'd. Ikhwani fi ddin, ayuha almustami'una alkiram, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuzitaka ziada za rehma zimwendee mtukufu wa daraja Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ama kwa hakika kama mlivyoweza kumsikiliza ndugu yetu akiitwa Muhammad na akimradi shekhe letu, fahari yetu, nuru ya dini, si mwingine isipokuwa ni Sheikh Umar Salum Itara. Inapaswa kwanza tutambue au tumtambue bil ikhtisari huyu Muhammad ni nani. Muhammad ni mwanafunzi wa mdogo wake Sheikh fahari yetu Umar Salum Itara akiitwa Khamisi Salim Itara. Huyu Khamisi ndiye ambaye amemsomesha huyu bwana Muhammad. Lakini pia tukirejea nyuma tumchambue huyu Khamisi Salim Itara, ilmu yake amechukulia wapi? Inawezekana mtu kweli wa kitarika, mtu ambaye amelelewa katika adab, katika malezi ya tasawuf, alafu akaja kuwatukana wanawazuoni, akawakashifu wanawazuoni, ni jambo ambalo ni muhali sana, ni jambo ambalo ni muhali sana. Kwa hiyo huyu bwana Muhammad ni mtu ambaye ana chembe chembe, ana chembe chembe za mapote fulani ambayo hayakubaliani na watu wa tasawuf, ana chembe za kiwahabi. Huyu ndugu amekuja kumradi shekhe letu fahari yetu akidai kuwa amemwandaa mwanafunzi ili kuja kuwashambulia baadhi ya wanawazuoni waliomo katika jiji la Dodoma, na akawaainisha kwa majina yao, lakini anadai kwamba Qur'ani inasihi na inafaa kusomwa katika viwanja vya Nyerere Square, na akahitaji apewe dalili na fahari yetu shekhe wetu kwamba inawezekana vipi Qur'ani isisihi kusomwa katika maeneo kama hayo. Hizi kauli zake zinajulisha uchache na utemvu wa ilmu yake, kwa sababu hakuna ambaye haifahamu Nyerere Square ni eneo ambalo ni la kibiashara. Kwanza tutambue, ni eneo ambalo linakusanya watu wa aina mbalimbali wakiwa katika mavazi ya aina mbalimbali, tutambue hilo. Ni eneo ambalo linafanyika biashara mbalimbali, kuna miziki ikiendelea katika eneo hilo. Tukija katika Uislamu wetu unatuambia nini? Kwa sababu tunaposoma Qur'ani tunataraji rehma kwa Mwenyezi Mungu, na inaposoma Qur'ani basi hushuka malaika wa rahma mahala hapo. Huyu ndugu yangu Muhammad anapaswa atambue Kwamba Qur'ani ni ibada. Qur'ani ni ibada kama baki ya ibada zingine. Ikiwa unaweza kwenda kuswali sehemu yenye mziki, ikiwa unaweza kwenda kufanya ibada, kwenda kuswali Nyerere Square wakati mziki unapigwa, ukaenda ukaswali katika vilabu vya pombe wakati watu wanaendelea kunywa pombe, basi kwa hakika ukikae ukitambua kabisa kwamba huu si Uislamu. Uislamu unakataa la yajuzu qira'atu alqur'ani fil amakin allati tu'sa Allah fiha, haifai kabisa kusoma Qur'ani wala kufanya ibada katika sehemu ambayo anaasiwa Mwenyezi Mungu. Mfano, katika maeneo ambayo watu wanakunywa pombe, sehemu za makamari, sehemu za zinaa, sehemu zenye miziki na maeneo ambayo hushirikishwa Allah tabaraka wa taala katika maeneo hayo. Uislamu umeweka wazi. Nyerere Square tukiichunguza tunakuta kwamba ni eneo ambalo si nadhifu, sio eneo safi, na hata ukichunguza namna ya hayo mashindano yalivyofanyika, si kana kwamba lilichukuliwa eneo lote vikaondolewa vile ambavyo vyenye kuleta dosari katika Uislamu, lilichukuliwa baadhi ya sehemu, baki ya sehemu zingine. Ni nini makosa ya Sheikh Umar? Lakini amekuja akamtuhumu Sheikh Umar, akamwambia kwamba Sheikh Umar ni mtu ambaye anataka fahari, anataka kujikweza katika mji wa Dodoma. Haya maneno yanatujulisha fika kwamba huyu bwana ana chuki binafsi na shekhe letu, fahari yetu. Huyu bwana ana tabu binafsi inayomsumbua, na laalla huyu bwana huenda kukawa na kikundi alichonacho chenye kufanya kazi ya kuwatia dosari na kuwaaibisha walimu wetu, mashehe zetu, kwa sababu klipu aliyoileta hapa mkiisikiliza, hakuna sehemu ambayo Sheikh Umar au mwanafunzi wake kasema kuwa yeye ni bora kuliko ni watu wengine au anaitaka hiyo fahari. Maneno haya ameyatoa wapi? Na kujifaharisha huko ni kwa namna gani? Ukienda katika hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, hadithi iliyothibitisha kwamba haifai kusoma Qur'ani katika maeneo kama haya yenye dosari, maeneo machafu. Anasema hadithi hii ni ya Hasan al-Basri, la yuqra'u al-Qur'an fil hamami wala fil khala'i, isisomwe Qur'ani kwenye sehemu za kukogea wala vyooni. Qur'ani isisomwe. Kwa nini isisomwe Qur'ani sehemu za kuogea? Kwa sababu ni maeneo ambayo si tahara. Kwa nini isisomwe vyooni? Kwa sababu ni maeneo yasiyokuwa tahara. Hadithi hii inakuwa ni amun kuikataza Qur'ani kusomwa katika maeneo yoyote ambayo si tahara. Lakini ukija katika hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama iliyopo katika Sahih Bukhari na Muslimu, ukiangalia Nyerere Square pale, Nyerere Square kuna sanamu. Nyerere Square kuna sanamu liko pale, na Mtume anatufundisha nini? Kwamba malaika hawaingii wala hawafiki sehemu yenye mapicha, sehemu yenye vinyago, sehemu yenye masanamu. Ikiwa Qur'ani ni ibada na sisi tunatafuta baraka, baraka zinapatikana vipi maeneo kama hayo? Mtume Muhammad anasema la tadkhulu almalaika, malaika hawaingii baitan fihi kalbun wala sura, nyumba ambayo pana mbwa ndani yake na pana picha. Haya yote ni mafundisho ya Uislamu wetu. Umekwisha tengeneza mambo ya kuyafanya na mambo ambayo hayatakiwi kuyafanya. Lakini nimuhusie ndugu yangu kwamba kuna namna ya kumwendea mtu na kumfikishia ujumbe, na kuna namna ya ukosoaji. Si kila mtu anaweza kumkosoa mtu, si kila mtu anaweza kumkosoa mtu. Sheikh Omar Salim, fakari yetu, shekhe letu, mwalimu wetu, anao watu wa kuweza kumfikishia ujumbe, na si mtu kama wewe Muhammad. Wewe Muhammad, sisi tunakujua una shombe za kiuwahabi, kwa sababu mwalimu wako ana shombe za kiuwahabi, tunakujua vizuri. Na tabia hii ya ukosoaji, ukosefu wa adabu kwa viongozi wetu imetakthiri sasa hivi kwa vijana wa kiwahabi. Ni kwa sababu ya kukosa tasawuf, ni kwa sababu ya kukosa insafu na adab, ndio inatupelekea huku. Sasa nikuhusie ndugu yangu, tazama sura Al-A'raf aya nambari 206. Allahu subhanahu wa ta'ala anaeleza waja wake wema katika kumwabudia. Ikiwa Qur'ani ni ibada kama ibada zingine, Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia wa idha quria al-Qur'an fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Kwanza katika adabu Qur'ani inaposomwa lazima anasema ai wa idha tuliyat ayatul Qur'ani fastami'uha bitadabburi, zitakaposomwa aya za Qur'ani basi zisikilizeni kwa mazingatio makubwa. Waskutu inda tilawati, na nyamazeni, kaeni kimya wakati wa kusomwa aya zake. Qur'ani inaposomwa inatakiwa watu wakae kimya. Ndugu yangu, nakuhusia muogope Allah. Nyerere Square ni sehemu ya watu kuweza kukaa kimya kuisikiliza Qur'ani. Ikiwa ni eneo la kibiashara, Qur'ani zinasomwa na watu hapo hapo, wengine wana miziki, wengine wana mambo yao, na wengine wamevaa haramu. Nyerere Square kuna picha ya kinyago iko hapo. Si utaratibu katika Uislamu wetu, si sawa. Na kuhusia ndugu yangu, muogope Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini ukienda katika aya ya 206 katika sura hiyo, Allah subhanahu wa ta'ala anawaeleza waja wake wema, innal ladhina inda rabbika ay almalaikatu alathhar la yastakbiruna an ibadatihi ay la yatakabbaruna an ibadati rabbihim. Malaika sifa yao huwa hawafanyi kibri katika kumwabudia Mola wao, hutekeleza ibada kwa namna ambayo Allah subhanahu ameamrisha, kwa namna ya unyenyekevu. Istimai inapatikana vipi sehemu kama hiyo ya Nyerere Square? Al-insatu inapatikana vipi sehemu kama hiyo ya Nyerere Square? La yastakbiruna an ibadatihi ay la yatakabbaruna an ibadati rabbihim wasabbihunahu, na wanamtakasa Allah subhanahu wa ta'ala, walahu yasjudun, bimaana wanamsujudia yule ambaye Allah subhanahu wa ta'ala, na hawamsujudii yule ambaye asiyekuwa Allah subhanahu. Ay la yasjuduna illa lillah, hawasujudu, hawaabudu isipokuwa kuabudu kwao ni kutekeleza ibada kwa namna ya kumwabudia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa haya machache nikuhusie ndugu yangu Muhammad, ambaye una chembe chembe za kiuwahabi, huna mamlaka ya kuja kumpanda shekhe huyu kwa namna yoyote. Ni baba yako, tena ni babu yako katika ilmu, kwa sababu tunapomtaja mwalimu wako Hamisi Salim Itara, yeye ni mdogo wa Sheikh Omar Salim Itara na amemfundisha, kasoma Darul Mustafa kijana huyu kabla hajaingia katika Uanswari. Wewe leo ambaye ni kijukuu unakuja kutaka kumtukana babu katika ilmu. Huu ni ukosefu wa adabu.
Shekhe mkubwa kama huyu, na kuhusia ndugu yangu na kuihusia nafsi yangu kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Na kama utaendelea, ujue kabisa Sheikh Omar Salum ana vijana wanaojua kuzungumza. Hatozungumza yeye, lakini vijana wake tutazungumza, na tuko tayari kufanya chochote kwa ajili ya kulinda heshima za mashekhe zetu. Tuko tayari kupambana kwa namna yoyote kwa ajili ya kuilinda dini yetu. Sheikh Mustafa Rajab ni kaka yetu katika dini, ni kaka yetu katika ilmu, ni mlezi wetu, Sheikh wa mkoa wa Dodoma. Lakini Sheikh Yahya Kivuma ni kaka yetu katika ilmu, mlelewa wa Dodoma na mashekhe zetu, amekaa kwa mashekhe zetu pia, baba zetu amesoma, ni kaka yetu. Usiingie katika kuwagombanisha wanawazuoni, hiyo ni laana kubwa, na Allah subhanahu wa ta'ala akurudishe nyuma. Usilete fitna katika mji wa Dodoma. Ni mji ambao ni mji wa kielimu. Mashekhe zetu akina Sheikh Msafiri bin Bwana, Allahumma ighfir lahu warhamhu, Sheikh Ahmad bin Zubair, Allahumma ighfir lahu warhamhu, Sheikh Hassan Ngao, Allahumma ighfir lahu warhamhu, na mashekhe wengine wote wakina Sheikh Abdi Musa, wakina Sheikh Musa Kondo. Hawa ni watu ambao wameifanya kazi kubwa katika kuheshimisha mji wa Dodoma. Wewe kijana mdogo kama wewe unataka kuja kuchafua mji wa Dodoma kwa kugombanisha wanawazuoni. Jambo hili tunalilaani vikali na tunawaomba wale wenye mamlaka, wenye dhima ya kusimamia heshima za wanawazuoni, haya mambo yaanze kutazamwa kuanzia sasa na wasiyafumbie macho. Natoa wito kwa Sheikh wa mkoa wa Dodoma, Sheikh Mustafa Rajab, hii ni fitna kubwa. Vijana hawa wa namna hii ni fitna kubwa, ni lazima tuwaangalie kwa macho mawili. Hatuna sisi uwezo wa kwenda kumkosoa kila tunayemuona. Sheikh Omar ni shekhe mkubwa na ana darisi kubwa ambazo anazifanya hapo Dodoma, lakini online amekusanya watu takriban duniani wanasoma kupitia online katika magrupu mbalimbali na katika sehemu mbalimbali mtandaoni, watu wanatasharafu, wanachukua ilmu kwake. Katika grupu moja ambalo anasomesha lina members 142. Hawa ni ahlu tariq. Ndani yake kuna mashekhe wakubwa wa kitarika. Kuna tariqatul Qadiria, tariqatul Shadhilia, tariqatul Naqshbandi. Yeye ndiye msomeshaji mkubwa wa Qur'an, tena nchi tofauti tofauti duniani. We unakuja kumpanda shekhe kama huyu. Insha Allah, kwa machache haya, Allahumma shahid qad ballaghtu, falyukhbiru shahid alghaib, man wajada khaira falyahmadillah wa man wajada ghaira dhalika fala yalumanna illa nafsa. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.